بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wabad. Ndugu zangu Waislamu, wana darasa, leo naleta mada inasema, ukitumia aya hii utakirudisha kitu kilichopotea. Ukitumia aya hii utakirudisha kitu kilichopotea. Naleta mada hii kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakipoteza vitu, ima wakiibiwa, ima wakipotelewa watoto, hujui mtoto yuko wapi, unaanza kuhangaika. Kuna wengine wanamkufuru Allah, unatafuta tena waganga, nitazamie mtoto yuko wapi. Kumbe Qur'ani ingeweza kukurudishia kitu chako kilichopotea biidhnillahi taala, kwa sababu ni maneno ya Allah. Qur'ani ingeweza kumwadhibu mwizi aliyokuibia. Qur'ani ni maneno ya ajabu kwa sababu ni maneno ya Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khudhu min alqur'ani ma shita limashita, itumie Qur'an yoyote ile kwa kile ukitakacho. Bimaana ima uitumie aya yoyote ya Qur'ani kwa kile utakachokitaka. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah mwenyewe amesema, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahma lilmu'minin, tumeshusha Qur'ani kuwa ni shifaa sawa na rehema kwa waumini. Shifaa bimaana ni ponyo, inaweza kuwa ni ponyo la maradhi, ponyo la moyo, ponyo la matatizo yako, ndio maana yake. Kwa hiyo Allah amesema lilmu'minina, kwa waumini. Kwa hiyo Qur'ani hii sio ya kusoma tu madrasa, kama nilivyosema katika mada iliyopita, watu wanasoma madrasa tu anaacha hapo. Yeye akipata shida asemi niitumie Qur'an. Yeye utaona yeye anaanza kutafuta tena wanadamu waanze kumsaidia, anamwacha Allah ambaye Allah yuko muda wote anasubiri, huyu mja wangu atanambia mimi matatizo haya ili nimsaidie. Anaona wewe unahangaika na wanadamu, anakuachia wanadamu. Ndio maana wengi tunafeli sana, sawa? Kwa hiyo Qur'ani ni wewe mwenyewe namna gani utafanya maamuzi ya kuitumia katika hali yoyote, katika shida yako yoyote. Na ni kitabu ambacho yeye mwenyewe amethibitisha, la raiba fi dhalika alkitabu la raiba fi, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo wewe tuwe na mashaka, lakini mwenyewe nacho ameshathibitisha kwamba ni kitabu ambacho hakina mashaka. Yaani ukikitumia kwa yakini, kwa ikhlas, kwa kuamini kwamba ni maneno ya Allah hayawezi kushindwa, wallahi ladhimu utafanikiwa jambo lako. Sasa leo naleta aya, ni aya ya 16 katika surati Luqman. Ndio maana tunawafundisha Qur'ani mjue kusoma. Popote ukiambiwa kuna aya fulani, ukifunua kule angalau uweze kuisoma. Aya ya 16 ya surati Luqman. Surati Luqman ni sura ya 31 katika mpangilio wa masahafu, japo sio ya 31 kwa kuteremshwa, ya 31 katika mpangilio wa masahafu. Aya ya 16 ndiyo aya ambayo ni kiboko kwa wale ambao ima wezi, ni kiboko kwa kitu kilichopotea. Bimaana biidhnillahi taala ukaitumia aya hii, kitu hicho kitarudi. Popote aliyekiiba hataweza kukiuza, hataweza kukificha, biidhnillahi taala lazima atapatikana. Sasa kwanza nifundishe aya ili tuiandike, alafu nitawaeleza namna gani tunaisoma, sawa? Aya hii ni aya ya 16 inasema, a'udhu billahi min, pia labda kwa ufahamisho kwamba surati Luqman ni sura ambayo mzee Luqmani akimpa usia mtoto wake, Sheikh anapenda kuitumia sana kwenye mawaidha, kwenye hutuba wakati fulani. Yaani mzee Luqmani akitoa utaratibu wa malezi, yani namna gani tunatakiwa tuwalee watoto, ni aya zimejipanga hizi. Akiwa anamwambia mwanae, mwanangu hivi na hivi, mwanangu hivi na hivi, mwanangu hivi na hivi. Kwa hiyo katika usia huo Amemuhusia katika aya hii ya 16, anamwambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bunaya innaha in takum mithqala habatin min khardal fatakun min sakhrati au fi samawati au fil ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Kuiandika ndio itawasumbua eti. Hatunena pole pole. Ya bunaya, andika hicho. Ya bunaya, ya bunaya, ya bunayya, ya bunayya. Tayari. Innaha, innaha, intaku, intaku, intaku mithqala, intaku mithqala, qafu intaku mithqala. Tayari. Habbat, habbat, intaku mithqala habbat min khardali, min khardali, min khardali, fatakunu fi sakhrati. Narudia, min khardali fatakunu min sakhrati, min khardali fatakunu min sakhrati. Sawa. Au fi samawati, au fi samawati, au fi samawati. Andika hivyo hivyo, au fi samawati, au fil ardi, au fil ardi yati biha Allahu, yati biha Allahu, yati biha Allahu, yati biha Allahu. Inna Allaha, inna Allaha latifun khabirun, latifun khabirun, latifun khabirun. Inna Allaha latifun khabirun, latifun khabirun. Sawa, narudia yote kwa pamoja. Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardal fatakun fi sakhrati au fi samawati au fil ardi yati biha Allahu inna Allaha latifun khabir. Sawa? Latifun khabir. Sawa? Naandika maana yake, tusome maana yake alafu tuelekeze namna ya kuitumia. Ya bunayya, e mwanangu, innaha intaku mithqala, kukiwapo kitu chenye uzito, habati min khardal, uzito wa chembe au wa punje ya khardal au mbegu ya khardal, fatakunu fi sakhrati, kikiwapo katika jabali, yani kikiwa kimejificha ndani ya jabali, ndani ya mwamba, kikiwa ndani yake. Tayari? Nirudie. Kikiwapo kitu ndani ya jabali, sawa, Ndani, yani bimaana ndani ya mwamba, yani jiwe, kuna kitu chenye yani uzito wake kama chembe ya khardali kimejificha ndani ya jiwe, au fi samawati, au mbinguni, au fil ardhi, au ardhini, chini kabisa. Yati biha Allahu, Mungu atakileta. Takbir. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, latifun khabir, ni mjuzi wa yaliyofichikana na ni mwenye habari ya yote, ni mwenye habari ya mambo yote. Lukumani akimuhusia mwanaye, umeandika hiyo tayari? Bado wapi? Hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha latifun khabiru, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliyofichikana. Yaani anayajua yote ambayo hayaonekani kwa macho yako, yeye anayajua. Khabirun, na ana habari na mambo yote. Sasa aya hii ni aya ambayo utaisomaje sasa? Lakini kwanza ione ilivyo. Lukumani akimuhusia mwanae, mwanangu, kukiwepo kitu kimejificha ndani ya jabali au mbinguni au ardhini, akikiwepo kitu chenye mfano wa uzito wa mbegu ya khardali. Sawa, alitolea mfano khardali ni punje punje fulani nyeusi, ni punje punje ndogo sana. Kile zile anasema ikiwa kitu chenye uzito wa punje ya mbegu ya khardali kimejificha ndani ya mwamba au ndani ya au mbinguni, sawa, au ardhini, yati bi Allah, Mungu atakileta tu, kwa sababu Allah, inna Allah, hakika ya Allah, latifun khabir, ni mjuzi wa yaliyofichikana na ana habari ya kila kitu. Sasa aya hii ukaisoma kwa ikhlasi kwamba haya mambo haya Luqman alimuhusia mwanae hapa, akimfundisha kwamba ukipata tatizo lolote la kupotelewa kitu kimejificha au kiko sehemu yoyote, soma aya, tumia maneno haya haya. Ndio manake wanachuoni sasa hii wametuletea kwamba tunaweza tukatumia maneno haya haya kwa ajili ya kurejesha vitu vilivyopotea. Kitu chako kimepotea, sawa, utatoa taarifa polisi, si ndio? Kwa usalama zaidi kwamba mtu akipatikana aweke kwenye utaratibu wa kisheria. Lakini uanze na dua hii, anza na kusoma aya kabla hata hujaenda polisi. Aya hii masharti yake isomwe ndani ya siku 7 wakati kitu kimeibiwa. Siku 7, andika siku 7 kitu kimeibiwa. Ndani ya hizo siku 7 hizo isomwe aya hii mara 70. Hapana, mara 90. 90, makumi kumi tisa, si ndio? Mara 90 kwa kikao kimoja. Soma mara 90 kwa kikao kimoja, wala sio nyingi. Uvivu tu Waislamu, sisi wavivu bana. Kila kitu nataka ufanyiwe Muislamu. Wewe ukipata shida kidogo, shehe, wewe fanya mwenyewe. Ukifanya mwenyewe unafanya kwa ikhlas, wewe ndio umeibiwa eti. Sasa wewe utaniambia mimi nikufanyie, mimi nitakufanyia, mimi nina mambo mengi ya kwangu. Sawa, na mimi yale ya kwangu nafanya kwa ikhlas kweli kweli kuliko nakufanyia wewe. Ndio maana tunawafundisha mambo haya. Sawa, japo sawa hatulingani. Tulingani. Unaweza ukanitumia mimi sawa nikakusaidia, lakini unapofanya mwenyewe kitu chako kimepotea, mtu ameiba vitu ndani, umekuta hamna hiki, hamna hiki, hamna hiki. Ukikaa kwenye mswala wewe si unakaa kwa ikhlas kweli kweli, si ndio? Kwa hiyo unatumia aya hii wewe mwenyewe, lakini unaisoma ndani ya siku 7 wakati kitu kimeibiwa. Bahati mbaya sasa hujasoma ndani ya siku 7, sawa, unaweza ukasoma hata katika masiku yameshazidi, lakini ikisoma ndani ya siku 7 kitu kimeibiwa, mwambie Allah, wewe ndiyo utanirejeshea kitu changu, hakuna mwingine. Wewe ndio unajua kitu changu kilipo, wewe ndio unamjua mwizi. Wakati unasoma aya hii inamwadhibu mwizi vibaya, ni kiboko ya wezi hii. Ni nia utakayotia juu ya mwizi huyo, kile utakachomwambia Allah. Wewe ukikuta vitu ndani ya vimo, si mwizi kachukua, si ndio? Hey, utakachomwambia Allah juu ya wakati unasoma maneno haya, nia utakayoiweka juu ya mwizi mwenyewe, wallahi utashangaa. Na wakati mwingine unaweza ukajilaumu kwa nini ulimwambia Mungu, si ndio?
Kwa sababu Allah akimdunda anamdunda kweli kweli, hawezi kupata pa kukimbilia. Kwa hiyo ni kile chochote ambacho nia utakayotia, lakini mwambie Allah kwamba wewe ndio latifun khabir, wewe ndio latifun khabir, wewe ndio mjuzi wa yale yasiyoonekana, wewe ndio mjuzi, wewe ndio una habari ya mambo yote. Bi maana Allah ndiye anajua kwamba aliyekuibia ni nani, alipoficha kitu kaficha wapi, Allah ndiye anajua. Wallahi kitu kile kitapatikana, nawaambieni kabisa, na hii ni mujarrab. Lakini mazingira yake unafanyaje? Andaa basi mazingira sawa, pawe safi pale ambapo unataka kufanywa dua, pale pawe pasafi, alafu nguo zako ziwe safi. Na alafu nilisema nguo ziwe halali. Wale mnanunuliwa nguo bana na washikaji bana, hizo hapana. Tafuta nguo ambayo ya kwako kwako umenunua kwa jasho lako, vaa nguo hiyo sawa. Alafu hakikisha siku hiyo umekula chakula cha halali cha pesa yako. Nyinyi ambao pia mnapewa hela za na washikaji eti unanunua chakula, hizo dua hata utaomba namna gani Mungu hawezi kubali, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea dua zijibiwi ni mavazi sawa, na kinywaji. Umekunywa kinywaji cha halali au cha haramu, bi maana umekula chakula cha halali au cha haramu. Ukila chakula cha halali dua ndio pia inajibiwa sawa. Alafu unamtaka Allah istighfari, astaghfirullah astaghfirullah mara 100 ukiweza, vyovyote vile sawa. Alafu si vibaya pale eneo la dua lile ukaweka nakshi, yani harufu nzuri. Ndio wazee wetu wakitumia ubani. Umekuja vijana wengine wasomi wameongezeka, wanasema ubani hii bid'a. Kutokujua tu wewe ukiwa hujui hili wewe uliza. Ubani ni kitu ambacho kinapendezesha pale sawa, japo wanachuoni wengine wanasema ubani fulani ubani fulani ubani fulani, lakini lengo kwamba pawe na harufu nzuri. Pakiwa na harufu nzuri, bi maana hata malaika watahudhuria katika dua yako. Kwa hiyo dua utakayo naomba malaika wanasikia amin. Wallahi lazimu kitu utashangaa, akipotei. Akipotei. Na hiyo ni mara 90 tu, mara moja hiyo dua. Haina sio tu pako rudie rudie. Wewe si umeibiwa leo, kaa simama tu muda wote, muda wote kaa, fanya mambo haya. Soma dua, soma aya hii. Lakini pawe pasafi, nguo ziwe safi, chakula kiwe safi, alafu soma aya hii mara 90. Ndio maana naambia mwe mnajitahidi kuyahifadhi mambo haya. Unarudia rudia, unarudia rudia. Wengi mkiandika mnaweka tu ndani. Juzi mtu mmoja ananiuliza sijui ni nini tuliandika, na wewe si mlishaandika hiyo? Sasa tulishaandika, sasa si tushatunza huko, paka unamshangaa. Sasa unaandika ya kutunza. Sio haya tunaandika sio ya kutunza, tuyatumie. Watu mnapotelewa vitu, si ndio? Watu mnaibiwa vitu, eh? Sasa wewe kitu kimeibiwa, wewe unahangaika tena kutafuta, jamani nani ameniibia? Utakusana na watu, utaanza kusema ni wewe. Ukishasema ni wewe, yani umemshamkosea mtu, si ndio? Anaona mimi mwizi. Kitu kimepotea, sawa, unaweza kuuliza kama sisi wenye familia, nani kachukua hichi? Hakuna. Wewe piga ya 90 utashangaa. Nakwambia ati kama mtu alichukua kwenda kuuza akiuziki. Na lazima Allah akuonyeshe, lazima ujue kitu chako kiko wapi na kitapatikana. Kwa hiyo ni aya ya 16 Surati Luqman, sura ya 31. Tuache uvivu, tuitumie Qur'ani kwa faida, tuseme inshallah. Uvivu tu, uvivu na mazoea kwamba fulani ndiye anaweza kunifanyia, fulani ndiye anaweza kunifanyia. Na wakati unamwambia fulani, we mwenyewe uamini kama ataweza. Yani hata yule mwambia akufanyie uamini kama ataweza. Sasa wewe kama uamini huyu anaweza asiweze, basi wewe ufanye mwenyewe. Tuseme inshallah. Lakini itumike ndani ya masiku 7 hayo. Kaa tu kikao kimoja, chukua tasbihi yako, soma dua, soma aya hii. Utashangaa Qur'ani ni maneno ya ajabu sana, maneno ya Allah bana. Qur'ani maneno ya Mungu, haiwezi kushindwa kitu. Kwa hiyo nadhani tujitahidi sana sana kuyatumia haya ambayo tunafundishana. Sawa? Lakini wewe umepotelewa kitu, unaanza nisaidie, nisaidie bana, nisaidie. Sawa, kutafuta lazima utafute, lakini uwe umeshamkabidhi Allah na uwe na yaqini kwamba Allah ni khabirun, ni latifun khabir. Kitu changu lazima atanirejeshea. Yaani nyinyi kinachotushinda sisi Waislamu ile yaqini kwamba umeomba utapata. Utaona mwingine amesema, "Shehe, naomba niombee dua, kitu changu kimepotea." Anakuambia wewe hivyo.
Lakini amepiga simu kwa mwingine, shehe, hebu nitazamie eh? Maliza ameenda kwa mganga tena, shehe, hebu niangalie mtoto wangu amepotea, yuko atakuwa yuko wapi? Mganga atamuonaje mtoto, atajuaje? Hawana lolote wale, yani hata akibahatisha wanatumia sana za majini tu, hamna kitu chochote kwamba yeye anaweza kuwa anakaangalia mtoto alipo, mnadanganyikaga, mtu anambia amepita huku njia hii, naona fuata hiyo. Hapana, mtegemeeni Mungu. Mimi haya mambo nishayafanya sana, sawa. Kuna kipindi moja tumeibiwa pikipiki hapa, wakati ule bado na boda boda hizi wa vijana wangu wanaendesha hapo, sawa. Si ndio waanzilishi wa boda hapo. Pikipiki ya nani ya Masejo ilipotea hapa. Tumeenda kutafuta na pikipiki zetu, tumekwenda mpaka Majita huko. Tunafika huko, mtu mmoja anawapigia simu wale wenzetu bana. Hii bana, hiyo pikipiki huko mnaenda mmekosea, pikipiki huko Bariadi huko. Itakuwa imeenda huku. Sasa mimi ndio ni kwa mkuu wa msafara. Sasa shehe bana, tumwambia pikipiki huko Bariadi, tunasema hapana. Hapana. Tulieni tu, pikipiki tutaipata hata kama ikiwa Bariadi. Sisi tushamuomba Mungu, tunatafuta lakini tushamuomba Mungu, tusipoteze tena gharama kwenda Bariadi. Wallahi lazimu tumetafuta Musoma imekosa siku hiyo Musoma nzima, tukarudi. Tumefika nyumbani tu kama hivi leo asubuhi, simu ikapigwa, pikipiki iko sehemu fulani. Maana tulikuwa tunatangaza dau kwamba 300,000 mtu ambaye atatuwezesha kuipata pikipiki. Ilikuwa bado mpya. Lakini kwa idhini ya Allah tunafika tu, Allah tunapata taarifa pikipiki imepatikana Musoma. Tukaenda na hao vijana wakatupa direction ni mji fulani, tukaingia tukaikuta pikipiki, mwizi akakimbia. Kwa hiyo wewe usitake mtu akwambie ise fulani na unakubali sehemu fulani, hapana. Tafuta wewe mwenyewe kwa idea zako, lakini kutazamiwa eti wakutazamie wajue ilipo, hiyo haikusaidii bana. Sawa? Kuna mfano mwingine nini iliwahi kutokea hapa. Ilipotea hapa, alipotea mtoto hapa. Huyu mtoto akapotea, kaelekea huko anakwenda Bunda. Aliwahi kuishi kwa babu yake Mwanza. Sasa idea tu akili yake imemtuma tusijue alimnyanyasa huku kwamba anakwenda Mwanza. Wakati sisi tunahangaika sasa polisi ni kutoa taarifa, tuanze kutafuta katika system mmoja wetu, mama mmoja hivi, nyinyi wanawake ndio wepesi. Si akaenda kwa mganga bwana. Mganga wa kienyeji anamwambia mtoto yuko humu humu kwenye majumba. Inna lillahi. Kwenye majumba ambayo yamejengwa hayajaisha, mkitafuta humo tu mtampata mtoto. Mimi nikamwambia hapana, hebu twendeni tu. Huyu kama alikuwa Mwanza huyu mtoto na sio mdogo huyu, anaweza kuwa na mawazo ya kurudi Mwanza. Tukaanza safari ya kwenda huku. Tumeenda Guta pale, Kasuguti pale, kuuliza, nasema kuna katoto kalipita hapa, kakapita ofisini hapa, mtendaji anatuambia. Kanasema kwao ni Mwanza, kanarudi kanataka kurudi kwa babu yake. Basi tukakasafirisha mpaka Bunda polisi pale, Bunda polisi wakapeleke Mwanza. Lakini mganga sasa sema yuko tu kwenye majumba haya. Lazima nawapa mifano hii. Msitegemee sana watu na kuamini kwamba mganga ndiye atajua kitu chako kilipo. Anajuaje? Ana macho gani hayo? Ana macho gani yeye kujua kitu chako kilipo? Sasa wengi sana vitu vimepotea kutegemea watu. Wewe Muislamu potezewa kitu unategemea watu, badala kumtegemea Allah ambaye ni Latifun Khabir. Kwa hiyo nadhani kwa tutosheke na mifano hiyo na iweka weka sana ili kutujenga pia. Tuseme inshallah. Allah atuwekee kwenye nyoyo na tuyatumie maneno haya kwa ajili ya kurudisha vitu vilivyopotea ndani ya siku 7. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ma alaina illa albalaghul.